Naam, tukisonga mbele zaidi, wanafunzi 300 waliofanya mtihani wa KCPE mwaka 2022 wamebahatika kupata ufadhili kamilifu wa masomo yao ya sekondari kupitia mpango wa ufadhili wa elimu wa Benki ya Family kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu. Walengwa kutoka hasa maeneo yaliyotengwa walichaguliwa kutoka kaunti 35 na udhamini huo unashughulikia masomo, malazi, sare na matumizi ya wanafunzi shuleni. Kampuni ya Benki ya Familia pia huendesha programu ya ushauri kwa wanafunzi kuwawezesha kupata sio tu ujuzi laini bali pia maadili mema.
We hope that in the schools that you'll go, that you'll have an opportunity to build your character. Yeah? And in building the character, we are talking about the kind of people that we want for our country in the future. Honest people, people of integrity, people who matter, people who care, people who think about other people other than just themselves.
I think when you listen to the statistics that are there, 1.24 million young people like you sat for KCPE last year. And out of those, 200,000 will miss an opportunity to join school because of lack of funds. So among those, you've been lucky to be the chosen few, and we want to thank God and congratulate you.
The government spends a significantly high amount of resources to the basic education sector to ensure quality and teaching and learning in existing public primary and secondary schools. Your scholarships, therefore, are indeed a good contribution to the government's efforts to improve school enrollment, not this, school enrollment, retention, and the completion rates in our country.